Unakuta mtoto anabeba mimba na anatafuta kwenda kuitoa, haconfide mu bazazi juu bazazi beko so harsh kukwambia kama, "Oh, hii ni zambi, utakufa, huku nenda kuua," and all that, but they don't want to sit down and talk and find solution together.
Yeah,
Unakuta ule mtoto anenda na rafiki wala mtu tu mwenyewe ana claim kukua tu ni mtu mwenyewe anampenda, anaenda anatoa hiyo mimba, anarudia kimya. Bazazi bamingi banekala manyumba bajue kama watoto wao balitosha mamimba mangapi.
Balitosha Mamimba mangapi?
Unasikia njuu ya nini? Lack of communication. Mama Chloe, kwako weye una préfère mtoto wako akuye akwambie, "Mama, niko na mimba nami natafuta nitoe," na unamsupport, wala unakatala kumsupport, anaenda naitosha, banakuletea njo mtoto akufa pale? Which one do you prefer?
This topic is very hard to talk about.
Very, very hard. Mi naelewa iko very hard, but we need to talk.
Very hard. And, God forbid what I'm saying. I don't wish it on si mtu, yani sitamani ifikie mtu wala mimi nifikie. Lakini kenye natamani ni kukua tukue open kwa kitu kenye wazazi wetu hawakufanya, hatukuwa open. Lakini ni vizuri sisi kwa hii miaka yetu sie tukue tuko na relation na watoto, si toto wanawake, tuwe tunaongea nao. Unaona, ambilisheni watoto wenu ukweli. Kama waongea na mtoto wako, social media itaongea na mtoto wako. Kama ongea na mtoto wako leo, Yeah.
Your neighbor is going to talk.
Our podcast, we talk to your kids about something, or should we, au mtoto wako atajifunzia ku podcast yetu.
Njuku wazazi bamingi beko naona kama they know more than the kids, but batoto baye masiku banajua mingi kushinda gisi wewe unaelewa ya kwamba banajua.
Si tu bapa Europe mujue kama vyote vyote kwa masomo bashaongea navyo.
You know?
Natamani mimi mtoto wangu aja niambie, "Mama, nimepata hii problème, niko na mimba, imefika hivi na hivi." Nitafute, nitasirika, unasikia?
Because most of the time unakuta bazazi wanasirika ni njuu ya kusema nawe haujue gisi utajikamata mu hiyo problem.
Lazima mzazi usirike.
Naona sikia boga, because ni mtu mwenyewe eko anakari.
Yeah. Mwambie nipatie wakati ni wazi bibitu wenye ulifanya sio vizuri. Ni uko disappointed kabisa, vinakuumiza kama mzazi, vinaumiza mzazi wote. Si wote tunataka watoto waolewe
Baole munjia mzuri.
munjia Mzuri, bazale bako manyumba yabo.
Yeah, munjia mzuri. You prefer mtoto wako akuya kwambia na umsupport?
Yeah, mi Akia naambia kama iko na mimba, solution zenye zitafata nyuma tuzikamate pamoja.
Moya. Juu
Na akidécider kutosha hiyo mimba, unapasha expliquer mtoto wako zambi gani na conséquences gani zeziko ndani mwa hiyo kutoa mimba. Njo menye nilikuwa nasema mkuwe open na watoto wenu. Mtoto akishafikisha âge ya 14, mi benye nishapata experience, aba batoto surtout babula, hakuna kenye kuna mwambia, hakuna kenye utamwambia, hakuna décision utamkamatie ko yulu.
Ajui.
Autakamatia mtoto wako décision, mtoto wako atajikamatia décision juu à cet âge là, mwa ile miaka sie tunasema kama zambi ni haiko tena kwa wazazi. Zazi na zambi nakuwa njo mimi niko nakwambia ikala chini uexplique mtoto kwenye conséquences zimo ndani. Anaua mtoto, ni zambi kwa Mungu, na ye peke akamate décision. Unaona, na mwayo kukamata décision unapasha kumuexpliquer ni vitu gani vitakia après, conséquences après.
Consequence.
Eske kutosha mimba pako ndani conséquences? Peut-être que ni mtoto mwenye uwe mwenye Mungu alikuandikiaga, peut-être que utaenda kutosha pakwe ma complication kule. Mais kuwa pamoja na mtoto wako juu mtoto ni mtoto. Miezi mingapi?
Njo ile Nilikwambia ya kwamba mtoto anakuya anakwambia sema, "Mama, mi nahitaji support."
Sasa ni miezi mingapi?
Hata kuafriki mtoto akikuya anakwambia, "Mama, mi nahitaji support, this is my decision." Unakatala kumpeleka, unakatala kumsupport mwile process yote, sinjo ile sasa unakatala pia kumfundisha njuu watoto wengine anakuyaka anakwambia, "Mi nataka kuvifanya," lakini hajue the process.
Hajui ni vitu gani wenye kwenda kufanya, voilà.
But weye mzazi unaweza kuwa na ile nini, knowledge ya kusema hopitalo mzuri fulani banaweza kufanya procès mzuri.
unajua kusema,
Banakwambia mama mo hivi anatosha mamimba quelque part, unakuta mtoto anaenda pale njuu ya boga wewe ulimpatia, akumpatia ile audience ya kusema ongee na weye, shuno.
Ndio maana- Voilà.
Mpatie mtoto aongee nawe, mwambie vizuri vimo ndani, vya vibaya vimo ndani.
Pale ulishamwambia, après unamconseiller, unamwambia kwamba hii kitu ni kitu kia mbaya. Biblia inasema ni zambi, hii ni kuwa mtoto yangu, lakini still anakwambia kama anataka kwenda kuitoa. Unaweza kumshika mkono, mnaenda mpaka kwa daktari, unamtafutia fazi ya badokteri ba mzuri, bamutoe ile mimba.
Ni mtoto wangu.
Njuu anahitaji support, si njo vile?
Anahitaji support ni pale we uko mzazi.
Njuku bazazi bengine anaweza kwa sitaki ile zambi, sitaki ile kuua, manake inakuwa like unaenda sindikiza mtu muuaji aenda kuua, unaona inakuwa kama
Kuliko mie nikale. Ni kitu kenye alisha décider, na kama simshindikiza ataenda tu.
Ataenda yeye peke, wala na rafiki.
Ataenda peke, ataenda na rafiki, peut-être ataenda fasi ingine, fasi yenyewe unasema fasi ya mbaya kwenye abana manani. Peut-être que wo kuna kitu kenye unaweza ona hapo, kuna sentiment unaweza sikia hapo kwa hiyo daktari, unamwambia mtoto wangu shimama.
Mara mingi unakuta wazazi, mtoto wake alibeba mimba, anabeba ni mtoto kidogo, pengine makenza, anambeba ule mtoto anaenda mpeleka kwenye kwa ule garçon mwenyewe alimpatia mimba. Unakuta ule garçon naye ni makenza seza, batenda batapelekana wapi?
Daya juu kitu. Hakuna.
Unasikia njuu ya nini anakatala ile kusupport mtoto? Njo ile no, njo this is why I want to have a very open conversation about this. Njuu unakuta ule mtoto hana kya kumurisha, na yeye ko naishi tu chini ya bazazi yake, unaona, hana na kya kumpatia.
Munyumba ya bazazi yake.
Unakuta mtoto mwanamke anakamata ile decision ya kwenda kutosha mimba na anakufa in the process. Una lose, we njo mzazi una lose.
Una lose, yeah.
Unasikia antanke ulikuwa na ile possibility ya kusema mtoto wangu na kusupport, pengine mtoto kama alikuwa na ile mindset ya kusema anatafuta kutosha mimba, lakini ile support ya mama ana change mind, anasema mama acha ni keep, but it's up to you kama mama kumupatia ile confidence ya kusema mtoto wangu hata unazala haiko mwisho ya maisha.
Na unaweza Maisha sio mwisho wa maisha. Mtoto wako akibeba mimba na akizala hapo kunyumba ataolewa, fin des fins Mwenyezi Mungu atamwandikia ndoa. Ona, si wote tulikuwa tumeshazaliwa, Mungu ashaandika kila kitu, unaona? Kama atazala kunyumba, atazala kunyumba, na huyo mtoto tamsaidia kumlea na itamfanya kwanza, inaweza kumfanya sio ndo mwencourage, mwambie sio ndo uleta mtoto wa kwanza wa pili ake tena, hapana.
Iko so sad njuu unakuta bazazi yetu beko na ile possibilité ya kusema nikala kunyumba sho 24 hours, anaweza kusaidia na ule mtoto instead of you kwenda kukamata ile abortion, anakupatia ile courage ya kusema mtoto wangu hapana kutoa mimba, ni kusupport and then wewe uende kumasomo, mimi tabakia na huyu mtoto.
Anaweza kusaidia na ule mtoto Hapana,
Haiko mamama ba mingi ba Afrika wanakuwa wanafanya vile,
Na wanaweza vifanya, muko capable, me munaikala tu ba hii quartier batanisema,
beko capable njuu ba mingi wanekala kunyumba. Tuseme okay, tusikuwa nasema bote banekala kunyumba njuu badada ba Afrike bamingi bana complain nasema tunabasema kama bo banekalaka kunyumba bako nafanya kiti, haiko majorité ya bote.
na wengine watasema sengo asi batanisema. No, hata kama unatumika, uko na mtumishi, uko na mtumishi, uko na mtumishi, na wewe mtoto ataenda kumasomo, atarudia, atakamata responsabilité ya mtoto wake. Ukitoka kumasomo, mtoto anapasha kumjua mtoto wake. Kisha baadaye akilala naye anaikala nafungula makaye yake pale, unamwambia hii ikuwe ni leçon. Unaona, huyu mtoto sasa hivi si unamuzala, ujue kama ataishi juu yako. Unaona, anataka na yeye umupatie exemple. Kufukuza sio solution, kwenda kutosha mamimba si
Wala kwenda kumujila sio solution.
kumu hiyo mimba itatoka sio solution. Au kwenda kumutupa kwa hiyo garçon, kwa na hiyo garçon, ujue huyo mamake na huyo garçon iko aye.
Wala ule garçon hana capable hata ya kuuza chakula bakule,
Umejua nini bagarçon mingi banakatalaga juu habana possibilité, habana possibilité tu.
habana possibilité. Kuna claim ya kusema we love our children, we protect them, but where is the love, where is the protection in that? Njuu mara mingi when it comes to protection, unakuta mtoto anabeba mimba na anatafuta kwenda kuitoa, haconfide mu wazazi, njuu bazazi beko so harsh kukwambia kama oh, hii ni zambi, utakufa, huku nenda kuua and all that, but they don't want to sit down and talk and find solution together.
Yeah, very.
Unakuta ule mtoto anenda na rafiki wala mtu tu mwenyewe ana claim kukua tu ni mtu mwenyewe anampenda, anaenda anatoa hiyo mimba, anarudia kimya. Bazazi ba mingi banekala manyumba bajue kama watoto wao balitosha mamimba ngapi.
Walitosha mamimba mangapi vraiment?
Unasikia njuu ya nini? Lack of communication. And then at the end of the day, mara mingi naonaka mitandao muntu eko natukana rafiki yake wala
Ushajifaa simba munyumba, anakutosha manani vyote pa unaanza tosha macho.
njuu ya nini anaanza kusema oh, ulitoshaka na mimba, ulifanyaka nini, because parent wako akukuprotéger.
Yeah.
Uko mzazi lakini unacha mtoto anaenda kufanya kitu kikubwa, decision mkubwa kama hii bila weye.
Bila weye.
Lakini unakuta voisin njo anajua ile siri. At the end of the day unakuta mtoto wako eko nafaa bitu aucomprendre ni njua nini, kumbi ni ule eko namwongopesha kila siku, namwambia kama ufanye hivi mi tenda kutosha hii siri.
Nitatosha hii siri.
Kama wazazi tunapasha kujua gisi ya kuongea. We are claiming to say we want to be open, we want to protect our children, but how far can you go kwenda kuprotéger mtoto wako?
Utaprotéger mtoto wako aje?
Because for me, Mama Chloe,
Ni aye, unapenda mtoto, ongea na huyo mtoto. Kama ni unampenda kwelikweli, ongea na mtoto wako. Be open.
Unaweza kumwambia kwamba hii vitu unapaswa kufanya ni zambi, mtoto wangu. Biblia unamfungulia na Biblia kwenye nasema hii ni kuua.
Unamwambia ni zambi.
Unasikia? Lakini kama unahitaji support, I want to come.
Na pako masolution hizi na hizi na hizi na hizi. Hiyo abortion ni ya mwisho. Ya mwisho.
Kama unakuona mtoto kabisa shakatala katala.
Donge. Acha Tuangalie kwanza hii moya, mbili, tatu, ine. Soyons clairs. Tuangalie kwenye dunia iko inaenda. Tuongee na batoto yetu. Abortion iko, oui.
It's happen ni vitu vyenyewe. We don't want to talk, but it's happening every day.
C'est pour raison.
Hata batoto benye onekana nabo munyumba sasa hivi, you don't know because you don't talk to them. You don't sit down and have a real conversation na batoto.
You don't talk to them, but wanajua kila kitu.
Kama ulikuwa na sit down with your kids and have real conversation, they will feel that safetyness kukuya kwako kukuongelesha kama mama nilitosha mimba, mama natafuta nitoshe mimba, but because you have no clue. Lakini voisin wako anajua kama ule mtoto wako wa kwanza, wa pili alishatoshaka mamimba ngapi, but we munyumba ujue.
Ushajifaa simba munyumba. Antuka.
What kind of a mother are you?
Yeah. Solution sio kamata mtoto nenda kumwowesha kwa hiyo garçon mwenyewe hata samwa abapendane, hata atakia kumutesa mtoto wako, ataanza kumupiga, batakuletea ni cercueil hapo. Jua nini? De le début, hapa kukuwa mapenzi.
Bazazi bamingi banapréférer babalete cercueil, mtoto kumcercueil kuliko aishi na ile kusema ali have conversation with you.
ile batalisema. Na ile banainviter ongo, batanisema, Mungu wangu we, batatusema mara hiyo.
Bapapa namwe mnisamee, kuko bagarçon benye beko abako mature, you understand? Unakuta sha kuachanaka na mwanamke, baiye kinywaki kinakwaga tu kama njua anajua kama ule mwanamke ametoshaka ni mamimba tatu ine, Inakuwa kama next mwanamke mwenye anaoana naye inakuwa njo histoire kumwambia, oh, ule vile unamona ule fille pale alinitosha mamimba fulani, mamimba hivi na hivi, kama ni tatu, kama ni ine.
Atasema. Lakini But this is the question.
Unakuta sasa ule bibi wa mupya anaanza kujua kama vile kona siri yako moa hivi, anaanza kwenda kuambia bantu sasa, unaona? You see that kind of bapapa benye misipendaki.
Kitu kya kwanza, da Martial.
Unekala huko unajipika kukilari ya kwamba mwanamke akutosha mamimba. What kind of behavior is that?
Unabeba mimba ya kwanza na kuambia tosha. Unaespérer kuyata kuoa kweli? No, mwangalege ma red flags zingine.
Ukikuwa na mwanaume anakwambia kwamba mimba, unamwambia miko na mimba, anaweza kuwa na boga, lakini kama décision ya kwanza ana jump kuitoa, ule sio mtu.
Ukikuwa na mwanaume, niko na mimba, anakwambia seme tosha. Tosha, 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 tosha. Ule hakutaki na sio mtu na kimbilia mbali. Kimbilia mbali. Si ni fuata unataka kumutester, tester garçon, mwambie niko na mimba yako, angalia gisi vitakuwa.
Na kuku wengine mwanaume anamwambia, oh, najua niko na dawa mwe hivi naweza kutoa mimba pale pale, aenda kukuleta mavitu vimoa hivi, kesho basha kupeleka kwenu mserike, ushakufa.
Hey.
All in all, hii conversation ilikuwa ni njuu ya kama unasema kwa muzazi, ikwe baba iko mama, how far will you go to protect your child? Kama mnasema muko open na batoto yenu, eske muko open to this level ya kusema mtoto ako na mimba, njuu mimba inakuwa kama vile unaua, maanake ni mtoto wako anakwambia unisupport mkwenda kuua gisi. Yeah, let's put it in that way. Eske utenda kumsupport mtoto wako wala una préférer bamulete kesho ko msanduku? Ile kukatala ile kusupport mtoto, unakuta voisin njo anaenda msupport. At the end of the day, mtu ainje njo iko na ile siri ya mtoto Kisha anaanza kumunini, kumwogopesha kama ufanye hivi ni kumubully, kumutukana tukana.
ya mtoto wako.
Njuba mingi banaruka njo Mitandao banaanza tukana unakuta mtu anakutukana mtandao, unajiuliza, oh,
Mtuma na franga.
Yeah, unaona mtoto wako anakudharau.
Yeah, kisha weye mama Unaenda kukala mtandao, njo unaanza kusikia kama mtoto wako alitosha mimba mtandao.
Anakudharau juu ya nini? Unajisikia kwanza pale?
That is the saddest, make ni vitu wenyewe mi sijue kama naweza vikamata ye.
It's a shame. Ni shame.
Yeah, unapatia mtu pouvoir ya kushame mtoto wako na wewe ulikuwa na ile pouvoir ya kuikala na mtoto wako unakuwa open.
Yeah, unakuwa open na vitu vinakuwa siri. Kama mtoto at the end of the day anasema, "Okay, mimi sitaki tu hii mimba."
Eh, kizuri wewe ulishamwambia. You know, Mama Chloe, nilishakwambia The Bible, yeah.
Kizuri ushamwambia na inakuwa siri yenu tu. Hakuna
You know, the best person to keep a child nani secret ni mama.
Ni mama.
Unaona? Unamwambia, lakini hivi tunafia kufanya ni kuua, lakini kama njo venye unasimama iko twende wende fazi, this is where it's safe, I feel safe, and unamsupport ule mtoto. We peke muro yako unaambia Mungu, hii sio mapenzi yangu, lakini ni mtoto wangu mwenyewe ulinipatia. I have to support my kids. Alikupatia ule mtoto njuu ya kumuprotéger na kumsupport all the way.
Bakileta franga njo tunawasapoti.
Oh, that's one. Bazazi bamingi muko na kuria hela za batoto, amujue kwenye batoto beko natosha hela. Banafanyaka mavideo za nani za mangono, Banatia kuma website za mapornographie, banampatia makuta, anakuya kunyuma anaambia mama, hii makuta.
Za migulu na vitu gani.
Mzazi anafurahi, my child is making money, but you don't know where the money is coming from.
Unakula. Making money from where? You must know from where.
No, bazazi mai masiku abakoki banauliza as long as you are bringing money in.
Unapasha kujua kenye mtoto wako, surtout mwasi nani za ma social media, everything, and follow. I will follow you, you will follow me back. Jua venye mtoto wako iko nafanya, franga zinatoka wapi.
Watoto bamingi benalala na bazee. A bazee banataka kujikufia lake, anamwambia, "Okay, kamata 100,000, mi natafuta tu nilale na wei."
Hiyo te ni jo kuongea na Mtoto.
Nani watoto? Yeah. Si tu hapa Bulaya batoto banamuke bamingi badogo tena njo beko nalala na bale bazee.
Kama saa mi ukiona wangu tu nanipigia simu.
I will do that. Njuu at least ushanipatia ile nani, ushanipatia ile green light.
Na ukushaanza deja kuwakokota masikio.
Sie tuko na ile culture ya kusema mtoto ni wa batu bote, ya communauté yetu yote inamlook after.
Mi nilelewa nikienda hivi Nyamirambo nakopa na rafiki yake ya mamangu. Jo na yo bale batapana rapport.
Batenda kuchongea.
Hey. Batapana rapport.
Lakini hapa tushapatiana ile boga ya kusema siwezi kukia kuambia se mtoto wako naona mbibaya njuu ya nini. Immediately we are not used to talk. Immediately unaanza kurusha matusi wala unaanza kuongea mbaya, unaanza ita barafiki yako, unaanza kuambia "Huyu fulani ni mbaya, yeye ananisemea mtoto hivi na hivi," bila hata kuchunguza kwamba benye baliniambia ni vya kweli wala ni vya bongo.
Bila hata kuchunguza, ni vya kweli.
Unaona, unampatia mwenzako boga ya kukuya kuripoti mtoto wako mabaya yenye iko nafanya, wala to protect your child from danger.
Siki ni vya kweli. Mie nikiona mtoto wa Da Martial hapa mbarabara, mwambia Da Martial, niona mtoto wako me iko mu ebana iko mu vitu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, njo gisi nilimuona. Achia pale. Si, Da Martial akukutuma sio ndo wanze kuita fulani, unajua mtoto wa Da Martial iko hivi na hivi. Hapana, tuache hiyo caractère ni ya mubaya, haijengi.
Kama mtoto anakuya anakwambia, "Mama, niko na mimba, njo vile mi naona, lakini mi sitaki kukuwa nayo, nataka kuitoa." Ndiyo, kama mzazi umpatie conseil, mfungulie Biblia wala Kurani kwenye bina nini binaandikiwa kwamba hii ni zambi, na sio tu kukinywa, muoneshe proof zote zenye za njia ya Mungu ya kusema hii vitu ni zambi na ni kuua. Unasikia, mie kama mama yako na stand against, lakini kama unaendelea unapenda tu kubifanya, let's go umtafutie hopitalo mzuri, fazi kwenye banaweza fanya hiyo procédure, byote vinakuwa bien all along with you. Usimwache mikono ya rafiki wala mikono ya voisin. Kwenda kusindikiza mtoto, kumpatia ile support, haimaanishi kama na weye uko muuaji. Hapana, kuko zambi zenye zinapita hivyo vitu juu kwenye Biblia actually panaandikiwa ya kwamba zambi zote ziko level moya, hakuna ya mkubwa, hakuna ya kidogo. Unasikia wewe mwenyewe unashinda uko unasema na bantu kila siku te kuiba, kufanya nini, all of that in the same box.
Yeah, ni same box, ni zambi.
Unasikia? So but Lakini tunashukuru sana Mungu, ni Mungu wa huruma, anasamea kila wakati. Unasikia, hatuko na encourager kwenda kufanya abortion, lakini hiyo bitu bikifika mnyumba yako, bikumfikia mtoto wako, ni mzuri kumsupport, Kumwonyesha njia ya mzuri. Ile kutomsupport anaweza end up kuenda hata kuma badokteri, surtout kwa Afrika, anaenda kwa badokteri benye habako badokteri benyewe balibifundia, ni bale tu ba mavillage. Anamtoa hiyo, anarudia kunyumba, alishakufa, banakuletea njoo mtoto akufa, wala anarudia kwa mzima, lakini balishamtosha kizazi. Part of this podcast ni njuu tunatafuta ku have conversation and hard conversation, upende usipopende.
And listen to the message.
Yeah, listen to the message. Haimaanishi kama is about me wala is about Mama Chloe, no. Ni vitu vyenye biko napitikana and mwabote munabijua penye munekala.
No.
It's just because you don't want to talk about it. Mi sitaki kupatia pouvoir mtu inje, ile safety net. Mtoto wangu aenda kaisikia kama anaweza trust mtu wa nje kuliko mimi.
Kuzidia mzazi wake.
Unaona, eh?
Exactly.
Mistake yoyote, hata aliua mtu, unasikia?
It's the best. Akuye kwako.
Akuye kwangu mia wa kwanza kuniambia njuu tupate solution. Unasikia? It's hard, iko hard, lakini we have to find solution together as a family. Hapana together with outsiders, no.